Baba huyu amekuwa ni mtu wa maombi, amekuwa ni mtu wa historia ngumu tangu anafika pale Wazo Hill miaka zaidi ya 50 iliyopita. Mzee huyu ametumika kwa uaminifu wote na ndiye aliyefyeka msitu wa Tegeta, msitu wa makanisa yote ya Bunju. Tunapozungumzia Tegeta, Mbezi Beach, yeye amekuwa ni sehemu ya uasisi wa makanisa ya TAG. Amemtumikia Mungu katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu sana sana. Ana historia nzito sana, na tukianza historia yake alikuwa amenipatia baadhi ya vitu ambavyo Mungu ameanza kumtumia. Ametumika katika mazingira tangu akiwa kijijini kutoka mkoa wa Singida. Alishawahi kuhubiri mpaka juu ya miti na watu wakaponywa. Ameshahubiri juu ya miti, mkutano anauendesha akiwa juu ya mti. Amefanya mambo makubwa sana na Mungu ameweza kumtumia kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida kwa wakati wake. Baba huyu ametuachia historia nzito, ametuachia majonzi kwa maana ya kwamba ushauri wake na uwepo wake kwetu ulikuwa ni mkubwa sana, licha ya kwamba Bwana ameweza kumtwaa, lakini kazi aliyoifanya baba huyu imekuwa ni kubwa.
Mtazamaji wa Kaja TV na Jibu News TV, hili ni gari ambalo limebeba mwili wa aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God alilopo hapa Wazo Hill jijini Dar es Salaam, Mchungaji Nathan Ntungu ambaye amekwenda kupumzika na Bwana. Na hapa unaingia ama unawasili katika kanisa la TAG Wazo Hill kwa ajili ya ibada tayari ya kwenda kufanya mazishi. Ibada hii inaongozwa na makamu askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Mchungaji Daktari Magnus Mhiche ambaye atakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ibada hii ya kuaga mwili wa mwanzilishi wa kanisa la TAG Wazo Hill inakwenda sawa. Na huyu anayeshuka hapa ni kaka wa marehemu anashuka, lakini pia mke kwa maana ya mjane wa marehemu na yeye anashuka mahali hapa. Ni hakika alikuwa mchungaji ambaye wengi wanamuita, na huyu ni mtoto wa kwanza wa Mungu ambaye ni mke wa askofu wa jimbo la Mashariki Kaskazini Mchungaji Aaron Mwashilindu. Tayari wanawasili hapa kanisani TAG Wazo kwa ajili ya kushiriki ibada hiyo ambayo maalum kwa ajili ya kuaga mwili wa aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa. Na hapa tayari kuna wachungaji mbalimbali wa kanisa la TAG wamejitokeza mahali hapa kwa ajili ya kushiriki ibada hii ambayo inakwenda hapa kanisani Wazo.
Naam, mtazamaji, na sasa mwili tayari upo katika kanisa letu la TAG hapa Wazo kwa ajili ya ibada rasmi ya kumwaga mpendo wetu Mchungaji Nathan Ntungu. Na ibada hii, mtazamaji, itakuwa inaongozwa na makamu askofu Dr. Magnus Mhiche. Hebu karibu tuendelee kuungana pamoja ili tukajua ambayo yanaenda kujiri katika ibada hii. Karibu sana.
Huyu mzee kwa kweli alituachia fundisho kubwa, pamoja na kwamba tulikuwa tunatumika naye, lakini mwenzetu alikuwa akiingia kanisani akajifungia, tunafikiri amekufa, kumbe yuko hai. Yaani mzee alikuwa anaomba katika watu niliokutana nao wanaomba duniani, niliowasikia na wale niliokutana nao, mzee Ntungu alikuwa wa ajabu sana sana.
Kidogo tu akijifungia yeye kupiga 30 kavu ilikuwa ni kawaida. Leo hii kwenye sherehe hii ya kumwaga rafiki yetu huyu, nikiuliza hapo wangapi wanaweza kupiga 30, kwa kweli sidhani kama wapo watakaopatikana. Maana alikuwa anafunga, anaomba, mimi niko Magala, basi napanga safari. Siku zile kulikuwa hakuna simu, nakuja namchukua Alfonsi, twende tukamuone rafiki yetu yuko hai, yuko hai. Kifungua kwa mchungulia namna hiyo, unaanza kufili uwepo, unaanza kujihisi, yaani humo ndani yeye akifungua hivi, nakwambia unahisi uwepo, uwepo, uwepo. Kwa kweli shujaa ameenda. Na mimi sisemi tumempoteza, ni Kiswahili chetu tu cha kawaida, tumempoteza, tumempoteza. Hatujampoteza jamani, amina. Yaani kabisa hatujampoteza, bado ni wa thamani na anaishi, si katika dunia hii.
Wacha nimsherehekee Ntungu kwa kweli. Wacha nimsherehekee Nathan ambaye tumenyeka naye sana hapa. Tulianza kwa shida ndio sana sana sana, lakini Mungu alikuwa mwema. Huyu baba ni mvumilivu sana. Mojawapo wa jambo moja ambalo sitamsahau, Nathan Ntungu ni mtu mvumilivu asiyelalamika. Nathan Ntungu sitamsahau kwa vitu viwili: mtu mvumilivu asiyelalamika. Maana kuna watu wametumwa kwenye kazi na wengine wameipeleka tu wenyewe, lakini wanalaani huyu, wanalaani yule, wanalaani huyu, yaani wanalaani, wanakufa wakilaani. Lakini sio Nathan Ntungu wao. Nenda salama, mtu wa amani sana. Nenda kwa amani, rafiki yangu Nathan Ntungu Wawa. Watoto na kanisa, marafiki zangu wa hapa Wazo, Askofu Mwashilindi, poleni sana.
Watazamaji, bado tupo na waombolezaji na hapa hawa ni watu wa karibu kabisa na marehemu, na tuenda kupata kuzungumza nao ili na wao wana mawili matatu ya kuweza kuongea. Ni watoto wa marehemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Ndio. Natamani kujua majina na mtazamaji pia anayetufuatilia ili apate kujua majina kwa ujumla wetu. Karibu.
Amina, mimi naitwa Mchungaji Esther. Ni mtoto wa kwanza wa marehemu Mchungaji Nathan Ntungu. Tunamshukuru Mungu kwa kuzaliwa na baba yetu huyu ambaye Mungu amemwita. Amekuwa ni wa thamani sana. Kwanza ametuzaa, lakini pia ametulea. Ametulea kiroho. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Tumeishi naye, ametufundisha mambo ya kimungu na tumeyashika kama Biblia inavyosema, mlee mtoto katika njia ipasayo, nayo hata iacha hata atakapokuwa mzee. Na sisi tumeishika neno la Mungu na namshukuru Mungu kupitia baba yangu, Mungu ameniita niweze kuwa mtumishi wa Mungu. Ndio.
Amen. Mtazamaji, kama ulivyosikia amejitambulisha, huyu ni mchungaji, lakini cha kukuongezea pia huyu ndiye mama askofu mkuu wa jimbo la Mashariki Kaskazini, mchungaji Aaron Mwashilindi. Huyu ndo mama askofu. Lakini pia huyu mtazamaji ndiye mtoto wa kwanza wa mchungaji Nathan Ntungu. Huyu mtoto wa kwanza wa mchungaji, lakini pia ameambatana na mwingine hapa tukapate kusikia utambulisho wake, alafu tutaendelea pia. Mama, karibu, jitambulishe kwa majina yako na kitu cha kusema katika uhusiano wako pia na mzee. Karibu.
Amina. Mimi naitwa Kezia Nathan au Mrs. Zilagela.
Mimi ni mtoto wa nne kuzaliwa katika familia ya mchungaji Ntungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kunipendelea au kunipa nafasi ya kuweza kuwa mmoja wa watoto wa huyu mtumishi wa Mungu. Tuna vitu vingi sana vya kujivunia kuhusu yeye, tuna vitu vingi sana vya kuweza kusimulia, na ametuachia alama. Ameondoka, lakini maisha yake yanaishi. Tunajua Mungu amemchukua, tunajua tumepoteza kitu cha thamani, tuna maumivu kama wanadamu, lakini maisha yake yanaishi na yataendelea kuishi. Matendo yake yako hai katika maisha yetu. Kama familia, kama watoto, tunathibitisha kwamba alimuishi Mungu na aliishi yale ambayo yanapaswa kama baba, kama mtumishi wa Mungu. Alituonyesha upendo. Tuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaelezea kuhusu yeye, lakini kubwa sana ambalo ninaweza nikalielezea kuhusu baba, baba ametufundisha upendo, lakini pia ametufundisha kumwamini Mungu, ametufundisha wokovu. Tumepata neema ya wokovu kupitia baba. Maisha yake yamekuwa ni wokovu halisi, hakuwa na wokovu wa kuigiza. Kwa hiyo tunajivuna kwamba kupitia yeye tumepata neema ya wokovu, na maisha yake yamekuwa ni ushuhuda mkubwa sana kwetu na yametupa mwangaza, na tunaomba Mungu atusaidie tuweze kuyaishi matendo yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Tunafurahia, hatuna huzuni kwamba baba amekufa, lakini tunafurahia kwamba baba amelala katika Bwana. Haijalishi kwamba amelala kitandani kwa muda gani, lakini ameenda mbinguni. Na sisi tunajua kuna siku tutaonana naye.
Amen. Mtazamaji, kama ulivyosikia, huyu yeye ni mtoto wa nne wa mzee huyu mchungaji Nathan Ntungu. Lakini pia mtazamaji, huyu ndipo baba yetu marehemu ndo alikuwa na uguzwa kwake toka kipindi chote alichokuwa ni mgonjwa, ndo alikuwa anaishi nyumbani kwake. Tukapata kuwasikiliza baada ya kujitambulisha kwao. Naanza na mama askofu. Baada ya baba kusikia anaumwa, unaweza kutuambia ameumwa kwa muda gani? Labda alikuwa anaumwa?
Baba yetu huyu ameugua kwa miaka 5. Anasema kwamba hiyo miaka 5 Mungu alikuwa anatupa taarifa kwamba anaondoka. Ninakumbuka siku moja baba yangu huyu mdogo wangu aliwahi kufariki. Siku hiyo alipofariki, baba akasema Mungu huwa haibi, hawezi kumchukua mtoto hajanipa taarifa. Kwa hiyo kupitia kuugua kwake sisi baba Mungu alikuwa anatupatia taarifa kwamba atamchukua. Kwa hiyo kwa muda huo wa miaka 5 tumejifunza mambo mengi sana. Tumeweza kumuuguza kwa nguvu kubwa. Kwanza baba yetu alikuwa na upendo kama alivyosema mdogo wangu, na tumemuuguza kwa upendo. Pia baba yetu alikuwa ni muombaji. Alikuwa ni muombaji sana. Na kwa kupitia maombi na uchaji Mungu wake aliweza kutembea na Roho Mtakatifu. Baba yetu alikuwa anamtambua Roho Mtakatifu kama moto, na mpaka tukampa jina kwamba yeye ni mzee moto. Lakini Mungu amemtumia sana baba yetu. Hatushangai kwa nini ameugua miaka 5 hajainuka, kwa sababu yeye ameombea wafu wengi wamefufuka, ameombea viziwi wamesikia, mabubu wameongea, vipofu wameona. Mungu alimtumia katika ishara na maajabu. Lakini pia kitu ambacho tulijifunza, Biblia inasema kuna karama nyingi. Karama mojawapo ambayo tulitambua kupitia maisha ya baba yetu, alikuwa na karama ya matendo ya miujiza, lakini pia alikuwa na karama ya imani. Alikuwa akiamini kitu, lazima kitu kile kitatokea, kwa sababu Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo kupitia maisha ya baba yetu, kwa kweli sisi tumejipata nguvu ya miaka 5 ya kumuuguza kwa uvumilivu mkubwa na mpaka ameondoka. Tunalia, Hatulii kwa sababu baba amekufa, tulikuwa tunamhitaji ili atusaidie. Baba yetu ana miaka 94. Tunalia kwa kuyafurahia yale matendo yake aliyokuwa anayaishi na ambayo Mungu aliyafanya kupitia yeye. Hicho kinatufanya sisi tutoe machozi, machozi ya shukrani. Kwa hiyo kupitia baba yetu tunaamini kiatu chake ni kikubwa sana. Sisi kama watoto tunaona hatuwezi kukivaa, lakini pasipo Mungu sisi hatuwezi. Lakini tunatamani ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake, basi na sisi tutembee katika hiyo. Kwa hiyo katika miaka hii 5 ambayo aliugua, kabla hajasema hajaugua miaka 5, alianza kusema mimi natamani kwenda juu. Aliwahi kuongea maneno kama hayo kwa sababu alikuwa na afya njema. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kama anaongea kwa kutufurahisha, kwa sababu yeye alikuwa anapendezwa sana na mambo ya mbinguni. Na hata alikuwa akisema mbinguni ni kupya, nikienda mbinguni nitakuwa mpya. Kwa hiyo tunaamini toka siku ile ya Ijumaa baba ameingia mbinguni na yuko huko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
Amen. Jamani, kama ulivyosikia kuna ushuhuda mmoja umetolewa hapa kwamba katika maisha ya utumishi ya huyu mchungaji aliwahi kufanya huduma ya kufufua mtu, na katika huyo mtu ni miongoni ni binti yake ambaye leo tuko naye hapa. Tamani nikasikie katika maisha sasa. Sitaki kuuliza kwamba alijisikiaje baada ya kufufuliwa, lakini natamani tujifunze kitu hapa. Alipitia wakati gani wakati anamuuguza baba, kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, lakini yeye ni kama binti aliweza kuvumilia changamoto. Ni nguvu gani aliyomsaidia mpaka kuweza kufikisha miaka yote? Pengine mtazamaji ingekuwa ni mtu usingeweza hata siku mbili hata siku moja tu kumuuguza mtu aliyekuwa anaumwa kiasi kile. Na yeye pia atatuambia baba alikuwa anasumbuliwa na maradhi gani.
Asante sana. Baba, tatizo ambalo lilimpata baba, alipata stroke. Alipata stroke, kwa hiyo akawa hawezi, akawa ni mtu wa kulala kitandani. Na ninamshukuru Mungu amenipa nafasi ya kumuuguza baba yangu. Lakini si nafasi tu kwamba nimepata nafasi ya kumuuguza, lakini baba aliona kilichoko mbele yake. Mimi nilipata ujumbe miaka 2 kabla ya baba kuugua. Mama alisikia baba akiwa anazungumza na baba mkubwa kwamba nikipata tatizo mtoto fulani ataniuguza. Kwa hiyo katika mazungumzo kama utani, mama akaja kuniambia, yani wewe babako anasema akipata shida wewe ndio utamuuguza. Tukaongea na vitu vingi vya utani. Lakini neno lile mimi sikulichukulia kwamba ni neno la utani. Nilichukulia kama ni ujumbe. Nilienda nikamwambia mume wangu, nikamwambia nimesikia baba amesema 1 2 3. Akaniambia yahifadhi maneno hayo. Tulikaa miaka 2 ilipita baba akiwa ni mzima. Baada ya miaka 2 kupita baba akaugua, akapata hii shida. Tulipokuwa pale hospitalini nililikumbuka lile neno. Nikamkumbusha mume wangu, nikamwambia unakumbuka baba alisema akipata shida mimi nitamuuguza? Akasema ndio. Nikamwambia inakuwaje? Akasema tutatekeleza aliyosema. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho baba alikaa hospitalini, tulisubiri baba amekaa hospitalini, aliporuhusiwa tulimchukua kama alivyotamani. Kwa hiyo sijamuuguza katika hali ya kuona mzigo. Yaani nilikuwa ninamhudumia kwa furaha, kwa kuona Mungu amenipa nafasi ya upendeleo kumuuguza baba, na si tu baba, kumuuguza mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa ninafanya kama kwa mtumishi wa Mungu, pamoja na kwamba ninafanya kwa baba, lakini nilikuwa ninaheshimu yale mafuta ya utumishi. Na kwa kweli sijachoka, sijawahi kuchoka na sijawahi kukata tamaa kuhusu yeye.
Siku zote nilikuwa ninaona atainuka kesho, lakini kwa sababu Mungu yeye ndiye muamuzi wa yote, aliamua kumpumzisha kwa nafasi hiyo. Pia ninamshukuru Mungu, na ninamshukuru Mungu alinipa nafasi. Dakika chache kabla baba hajafariki, tulikuwa hospitalini na dada, tuliwahi asubuhi sana ile siku ya Ijumaa, na huwa tunafunguliwa mapema, ikifika saa 12:30 madaktari wanaturuhusu kuingia. Lakini siku hiyo wakatuambia kwamba mtasubiri kwa kidogo kwa sababu kuna dharura imetokea. Walivyosema kuna dharura imetokea, mioyo yetu ikashtuka kidogo. Sasa dada yeye akapata taarifa ya moja kwa moja moyoni, yeye akaanza kuomba. Lakini mimi nilikuwa nina shauku kuingia tu ndani nimuone anaendeleaje. Madaktari walipoita kwamba tunahitaji ndugu wa karibu, mimi niliinuka kwa haraka sana. Wakaniuliza umekuja na nani? Nikamwambia wale watu wote waliokaa pale kwenye kiti nimekuja nao. Wakaniambia unaweza, nikamwambia ninaweza kuingia na ninaweza nikapokea chochote mnachotaka kuniambia. Wakaniruhusu nikaingia. Nilipoingia nikaona kabisa baba ameshaondoka, kwa sababu niliona wamemzungushia lile pazia, ingawa alikuwa bado hajafunikwa. Kwa nilipata nafasi kama ya lisaa lizima kukaa na baba pale kitandani. Nilimuomba daktari nikamwambia ninaomba muda wa kutosha nikae na baba kabla hamjafanya chochote na msitoe taarifa yoyote kwa hawa walioko nje. Kwa nilikaa naye kwa muda wa kutosha, nikamshukuru Mungu, nikamkagua, nikamshika, nikamwangalia, nikajua kweli baba amelala. Mungu akanitia nguvu, nikampigia mume wangu simu. Yeye alikuwa mbali kidogo, nikamjulisha kwamba niko hapa hospitali na baba amelala. Akanitia moyo, akaniambia niwe mtulivu. Akaniambia umeshamwambia mtu yoyote? Nikamwambia bado sijamwambia mtu hata mmoja. Basi nilipoona nimepata utulivu, nikamwita askofu. Nikamwambia daktari, kuna mchungaji Mwashilindi naomba umuite. Akaja, nikamwambia kaa kitandani, baba amelala. Akakaa, tukamshukuru Mungu pale pamoja, askofu akamshukuru Mungu. Tukakubali kwamba baba amelala. Maumivu ya kibinadamu yapo kwa sababu sisi ni wanadamu na tunaishi katika mwili, uchungu upo, lakini mioyo yetu haina majuto. Tunafurahia sana utumishi wake, tunafurahia sana maisha yake. Kwa kipekee sana ninamshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kumlea baba na kuwa mtu wa kwanza kushuhudia kuondoka kwake. Na hata wakati mama mzazi anafariki, pia Mungu alinipa nafasi. Nilikuwa naye dakika ya mwisho mpaka anafariki, wakati manesi wako mbali, mimi nilifunga macho mama yangu. Kwa hiyo Mungu amenipa nafasi kwa wazazi wangu wote hawa wawili kuweza kushuhudia maisha yao na kuweza kuona mwisho wao wanavyoondoka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninamtukuza Mungu. Yamkini Mungu aliona au ilimpendeza iwe hivyo. Kwa hiyo nimepokea kwa moyo wa shukurani jinsi ambavyo wazazi wameondoka na Mungu amenipa nafasi wakaondoka mikononi mwangu. Kwa hilo ninamtukuza Mungu.
Amen, amen. Na mimi nipende kusema pole sana kwa yote ambayo umepitia magumu, lakini kwa kuwa Mungu alikupa taarifa ya yote ambayo yametokea, ndio maana amekupa ujasiri mpaka sasa tunaona watu wanazungumza vizuri. Ni ujasiri ambao Mungu alikuwa nao toka mwanzo. Mama Askofu, kwa kwenda kumalizia, najua tumepatwa na masikitiko makubwa kama familia, lakini na kwa waombolezaji wote. Huyu mzee ana watu wengi sana ambao wana historia naye. Labda una jambo unaweza ukalizungumza kwa watu kwa ajili ya kuachia faraja, lakini jingine lolote unaweza ukalizungumza kwa watu wote wanaokutazama sasa hivi kwa kumalizia. Karibu.
Asante sana. Mimi jambo ambalo naweza nikalisema ni Tunaomba Mungu atusaidie tukayaishi maisha ambayo mzee huyu aliyaishi, lakini pia tukayaenzi yale mambo ambayo alikuwa anayapenda. Alikuwa anapenda sana kuhubiri Injili, alikuwa anapenda sana watu, lakini pia alikuwa na upendo, alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo na watu wengi wametoa shuhuda kwamba wameona utumishi wa baba yetu. Kwa hiyo mimi neno ninalotaka kusema kwamba sisi tuliookoka au watumishi wa Mungu tuishi yale maisha ambayo tunatakiwa tuishi ya kumpendeza Mungu, ambayo hata kama tunaondoka, kama alivyoacha alama baba yetu. Amezaa watumishi wengi sana, amelea watu wengi sana, alikuwa ni mtu ambaye ana moyo safi. Kwa hiyo ninapenda kwamba tumwenzi kwa kumcha Mungu na kwa kuyafanya yale ambayo alikuwa anayapenda. Alikuwa ni mwepesi, alikuwa habagui, alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli hata kama ungefanya baya bado yeye hilo baya halioni, anatamani kukutendea mema. Lakini pia kama mtumishi wa Mungu alikuwa ni mvumilivu sana. Baba yetu alifanya kazi ya Mungu wakati anafungua makanisa mbalimbali. Alikuwa na uvumilivu mkubwa kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunaishi maisha ya chini sana, lakini alikuwa mvumilivu sana. Kwa hiyo napenda kusema kwamba watu wengine pia tumwenzi kwa uvumilivu wake na sisi tuwe wavumilivu. Na jambo ambalo natamani liseme hata kwa watumishi wengine, kuwarithisha watoto wokovu, yani kuwaelekeza njia ya kimungu ni jambo la msingi. Mimi nakumbuka nikiwa bado ni mdogo sana, alikuwa akienda kwenye mikutano ananiambia tuende kwenye mkutano. Hata kuna kipindi, kuna mkutano mkubwa sana ulifanyika, kuna mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa sana anaitwa Dan Dabo. Alikuwepo kwenye huo mkutano. Akaenda kuniombea ruhusa shuleni ili niende kwenye huo mkutano. Na mkutano huo kwa kweli mimi uliniinua sana. Na kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa huduma ya maombi, wagonjwa wengi sana walikuwa wanakuja nyumbani kwetu kama hospitali kuombewa. Akaja kuombewa dada mmoja alikuwa anaitwa Miriam. Akapona. Wazazi walichoka wakaamua kumleta kwetu akae kama, yani wakasema nyinyi kaeni naye tu. Baba hakuona gharama, alimchukua akamwombea mpaka akapona. Baba akanikalisha akasema, umemwona mwenzako amejazwa na Roho Mtakatifu, na wewe unatakiwa ujazwe Roho Mtakatifu. Akanifundisha mimi kama mimi, tumekaa mimi na yeye wawili. Na kwa sababu nilikuwa namuona yeye ni mtu wa kufunga sana, nikamwambia basi nifunge ili kesho nijazwe Roho Mtakatifu. Nilifunga na akaniombea nikajaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yule rafiki yangu tukiwa bado ni wadogo tunakaa kwetu na mimi nilikuwa bado nasoma. Tukienda shuleni tulikuwa tunasoma shule mbalimbali. Tunaambiana hebu twende tukaangalia kama Roho Mtakatifu yupo. Tunaingia kanisani, tukiingia tunajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninasema kwamba watumishi wa Mungu tusijisahau kwa watoto wetu, tuwafundishe kweli. Na kweli hiyo ndio imetufanya sisi leo tunauona wokovu wa Mungu kikweli kweli. Kwa dhana ile ya kusema kwamba watoto wa wachungaji hawaokoki. Mimi ni mtoto wa mchungaji, nimeokoka na ni mchungaji. Kwa hiyo ninawaambia watu wote kwamba wazazi wakiwalea watoto katika njia ipasayo wataifuata hata watakapokuwa wazee. Hilo ndilo neno ambalo napenda kuliacha kwa watumishi wa Mungu kwamba tusikate tamaa kwa habari ya watoto. Hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa tukamate watoto. Tukikamata watoto tumekamata kanisa. Kwa hiyo baba yetu aliweza kutulea katika njia ya Mungu.
Amen. Mtazamaji, umepata jumbe nyingi sana nzuri. Mimi sitaki kuongeza wala kupunguza, ila ya kutendea kazi yote hayo. Lakini pia tukamalizie kwa dada mdogo, naye atakuwa na jambo la kusema kwa watu wanaomtazama, wanaofuatilia na kwa familia pia, ili tukamalize. Shuhuda ziko nyingi sana, tutamaliza leo, tutaendelea kusimuliana mpaka mpaka mpaka. Sasa karibu uwe na neno lote la kusema.
Kitu ambacho ninaweza nikasema tutamwenzi baba. Baba alikuwa mkarimu, alikuwa ni mtu mtoaji sana. Alikuwa tayari kutoa hata senti yake ya mwisho ili mtu mwenye shida aweze kufaidika. Yaani alimthamini mtu mwingine kuliko Yeye. Kwa hiyo baba alikuwa ni mtu mwenye ukarimu, alikuwa ni mtu mtoaji, alikuwa ni mtu mnyenyekevu, alikuwa na moyo wa unyenyekevu. Aliwakumbatia watu wote, hakuwa na ubaguzi. Alimkumbatia kila mtu. Sisi tuliwahi kuishi na kichaa nyumbani kwetu. Unajua kuishi na kichaa ni mazingira ya hatari sana, maana tulikuwa tunakaa karibu na kanisa, ambao wanajua mazingira ya pale kanisani wanamfahamu. Kuna kichaa mmoja alikuwa anaitwa Manjari. Baba alienda akamchukua yule kichaa akamleta nyumbani, akawa anaishi kanisani. Kwa hiyo ikifika muda wa chakula, baba alikuwa hajali yule kichaa ana uchafu kiasi gani, yuko kwenye hali gani. Wakati mwingine yule kichaa alikuwa anajichafua, anajipaka kabisa uchafu ambayo kibinadamu unaweza kujisikia kinyaa, lakini baba alikuwa anachukua chakula, anaenda anamchukua huyo Manjari, anaenda kumuogesha, anamkata nywele, anampaka mafuta. Kwa kweli alitufundisha kuwapenda watu, lakini ametufundisha kutokubagua. Hakuwa mbaguzi, hakuwa mbinafsi.
Na mtazamaji, bado tunaendelea kuhoji watu mbalimbali ili tupate kufahamu vitu vingi zaidi ambavyo huyu mchungaji wetu Nathan Ntungu alipofika. Sasa tuko na mama hapa. Huyu ndo mama ambaye alimpokea Dar es Salaam tokea Singida. Alipopata wito wa kuja Dar es Salaam ndo alifikia kwa familia hii hapa. Tutaenda kujua majina alafu tukapata kujua vitu vichache kutoka kwake. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Pole sana na msiba mamangu.
Namshukuru Mungu.
Ndio, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Grace Jula Adam.
Grace Jula Adam. Sawa. Mama, kwa taarifa kwamba mchungaji alipotoka Singida alifikia kwako kwenye familia yako ukampokea. Hebu tupate kujua ka historia kidogo mchungaji alipofika na ilivyokuwa.
Mchungaji alitoka Singida, alifikia kwa rafiki yake mchungaji Mwekwa ambaye ni kanisa la Pentecoste pale Tegeta. Sisi kama rafiki ya mchungaji Mwekwa tulikuwa tunaenda kutembea kwa mzee Mwekwa. Tukamkuta hapo na mchungaji Mwekwa akatueleza kwamba huyu ni mchungaji. Kwa hiyo mimi nikamshauri mume wangu kwamba tumchukue huyu mchungaji Nathan Ntungu awe ndio mchungaji wetu wa kutusaidia ibada ya katikati ya wiki. Alafu Jumapili tunaenda Kinondoni kusali kule. Kwa hiyo tulichukua kama miezi mingapi, baadaye tukaambiwa na Swai kwamba tufungue kanisa letu Wazo. Kwa hiyo tukafungua na sisi kanisa letu Wazo tukiwa na mchungaji wetu Ntungu. Baadaye alifuata familia yake Singida, ambaye yeye alikuja mwenyewe, akaifuata familia ikawa inakaa kwetu hapa. Baadaye tukampangisha nyumba na baadaye tukajenga nyumba kanisani ya kukaa na familia yake. Ndio tunaendelea.
Sawa, asante sana. Kwa hiyo kumbe ninyi mlimchukua aje awe na wahudumieni siku za katikati ya wiki nyumbani kama nyumbani.
Kanisa la nyumbani.
Mkiwa ni wewe tu na familia yako.
Nikiwa mimi na mume wangu na Mwashilindi na mama yake Mwashilindi askofu na mdogo wake Kasto na mama Mwema.
Ndio.
Tulikuwa mashirika 6.
Kwa mkaona kwenda Kinondoni kila siku katikati ya wiki inakuwa ni ngumu, wala mpate huduma wa nyumbani ya katikati ya wiki.
Ndio.
Aha, na maisha ya mchungaji akawa na ategemeza pale nyumbani kwako.
Kwa muda. Ndio kwa muda. Baadaye tulipofungua kazi ya Mungu akawa anahudumiwa pia na mchungaji Swai wa Kinondoni. Mpaka tuliposimama wenyewe sasa.
Unaweza kukumbuka ilikuwa ni mwaka gani anafika?
82.
Mwaka 1982. Mama, naomba kujua vitu vichache ambao umevichukua wewe kama umempokea hapa Dar es Salaam, umeona wito wake, umeona huduma yake, umejifunza vitu gani ambao unaona sasa hivi ni alama sitaisahau katika maisha yangu?
Huyu mchungaji kwa kweli alikuwa ni mtu wa Mungu, anapenda maombi. Alikuwa ni mtu wa kupenda maombi na alikuwa anapenda watu. Yaani alikuwa nia yake ni kwamba tuende wote mbinguni asibaki hata mmoja.
Naam. Una jambo gani la kuambia watazamaji?
Tunatakiwa tufuate mwenendo wake hasa kwenye maombi na kujifunza kusoma neno la Mungu kwa wingi.
Amina. Mungu akubariki sana mama, na uwe na wakati mwema, na Yesu endelee kuwafariji.
Amina.
Amen. Amen.